Moja kwa moja tukawa tunasoma ujumbe kama kutunaingia katika ile segment yetu ya msamaha, tukawa tunasoma ujumbe wa yule mlalamishi ambaye ametuma ujumbe hapa studioni akisema kwamba kuna kadha wa kadha mambo ya upande wa kwake hayaendei sawa. Alafu sasa tukawa tunapigia simu moja kwa moja tusikie kunani kulikoni, tumpigie simu pia yule ambaye ameshtakiwa mbele yetu ili tupate kuunganisha hawa watu bana.
Mhm.
Mwisho wa siku tukapata kuelewana bana. Moja kwa moja boss chick, hebu soma ujumbe hewani tupate kujua kuna sema nini.
Kabisa kabisa. Kabisa, natumai umetega sikio shwari kabisa, maanake niko tayari kuachilia ujumbe. Leo tunasema, jina langu naitwa Hanisa kutoka Chuda, niko na mwezi mmoja tangu mume wangu aniache na talaka moja.
Du.
Kisa na maana, nilimsifu kakake kuwa na muonekano mzuri na anajua kuvaa.
Noma.
Naomba muniunganishe naye nirudiane naye, manake sikujua kumbe ilikuwa inamkwaza.
Hey.
Kwa hivyo yeye alisema tu kwa moyo msafi, yani anajua tu nimemsifu manake anakaa vizuri, lakini kumbe mume wake naye alikuwa moto wa kuotea mbali.
Aha. Aha. Wa. We, boss chick, hebu unasifia shemegi yangu, unasifia kakangu. Eh?
Yeah, anakaa poa.
Anakaa poa, anavaa fiti. Kumaanisha mimi sivai poa.
No, unajua kuna vile unaweza ona mtu useme na leo umevunja kabati, kama vile unaniambianga boss chick vunja kabati.
Eh.
Sasa nimevunja kabati alafu wewe huwezi kunisifu, kisa na maana mume wako atakasirika bana. Mambo gani?
Sasa kwa nini usifi? Mbona usinisifu mimi mwenyewe?
Mimi nakusifu kila siku na navunja.
Mbona unaambia nivunje kabati? Mimi mara ngapi nakwambia bosi kivunja kabati? Na ukivunja kabati ukifika nakwambia bosi leo umependeza. Kama leo nakwambia hewani kabisa kwamba amependeza na ameniigizia kuvaa venye amevaa black. Nimetoka kwa nyumba kwanza akaniona nimevaa black.
Kabla.
Yeye akaona afadhali pia avae black.
Wacha mwanzo niseme kitu moja, si ati nimekuigizia. Unajua watu wengi wamesema hii kitu, wacha tu niseme. Unajua connection bond inafanya mtu tunavaa the same.
Aha.
Wanasema Lulu na Rashid, lakini sisi ni wa Alshifa. Sisi si wa Citizen.
Hey.
Tunajaribu, lakini unajua itu inakuja naturally. Si kama wao wanapanga, babe leo tutavaa hivi, lakini sisi tunapanga naturally, inakuja yenyewe.
Aha. Sasa uko sawa, hebu tuchukulie bosi. Mimi nimevunja kabati fresh nimekuja, lakini unaambia kwamba umependeza. Niko na kakangu pale, ngoja sawa wewe unaambia, lakini tuchukulie ujumbe ambao umetumwa na Hanisa.
Nakwambia.
Pale kando kuna jibaba ama kakangu amevaa fresh. Unakosa kuniambia mimi kwamba umependeza, unamwambia yule kwamba amependeza. Bro, cheki chenye ulifanya bro, mimi nakupongeza.
Unajua Anisa ni msichana.
Anisa ni msichana, si alipigwa buti?
Wasema bwanake sasa.
Anisa alipiga buti.
Lakini unajua tunafaa kujua kuwa labda Hanisa alikuwa amemwambia pia bwanake anakaa vizuri.
Hebu acha tumtafute Hanisa.
Ni hapo baadaye. Mimi sioni kama kuna shida by the way.
Aha.
It's just okay kusema they're looking good.
Aha.
It's just appreciating Tido. It's just appreciating.
Kimtazamo wako.
Yeah.
Okay.
Maana kama kawaida utaniingilia tu.
Ngoja tu acha tumsikie Hanisa anasema nini.
Haya, tumsikizie Hanisa.
Acha tumsikize Hanisa anasema nini.
Halo.
Hello Alshifa TV.
Hello.
Yes, hello.
Naam, nakupata.
Habari ya leo dadangu.
Mimi nashukuru niko salama. Hapa ni Alshifa TV, sio?
Umegonga ndipo kabisa.
Mhm.
Hebu nimepata ujumbe wako dadangu Hanisa kwamba kuna mambo kadha kadha yalifanyika ndani ya nyumba.
Mm. Mm. Mm.
Hebu tueleze what happened.
Ni mambo ya kusikitisha, yanaumiza, lakini ndio maana nimesema nitafutiwe suluhu, kwa sababu mi na mume wangu alinipa talaka moja.
Pole kwa kusikitika.
Wajua Kiislamu ukipa talaka moja ni talaka ya kwenda kurekebisha tabia, ya kwenda kwenu ya kurekebisha tabia.
Okay.
Sasa yote hayo yaliletwa na nini?
Aha.
Mimi kuna kakake huyo apenda kuja pale kwangu ambako kwa tukiishi na yeye.
Aha. Aha.
Sasa kila akija, yani unajua mwanadamu macho yakiona lazima useme kizuri kisifiwe.
Okay.
Kabisa dadangu.
Sasa ile kila akija mimi naambia mume wangu, jamani ukakako wajua kuvaa, muonekano wake mzuri, mpaka kaa namwambia jamani, kae shemegi, kama hujapata mtu nitakutafutia.
Aha.
Maneno maneno kama hayo. Lakini sasa siku hiyo akaja mwenyewe amvaa vizuri, kanzu yake nzuri ya kisasa.
Aha.
Nikamwambia mume wangu, leo basi kakako leo ameweza kati ya siku zote.
Aha.
Kitu kimoja mwanzo nilitiwa kofi la mdomo.
Aha.
Kabla kidogo nikae vizuri, yule kaka akaambiwa ende zake, yule shemegi yangu akaambiwa aondoke.
Mhm. Aha. Aha.
Sasa mimi ile kuingililia, mbona wamfukuza, ndo kidogo nikaona hapa naweza uliwa.
Mhm.
Ah, sasa tukakaa kuongea, mume wangu akaniambia kama bosi umempenda huyo kakaangu, toka nenda kwenu, ukifika huko kwenu tutakuja tuje tumuozeshe huyo kakaangu.
Hebu nikuulize Anisa, nikuulize swali. Umemsifia kakake bwanako kwa mara ngapi?
Mara kadhaa, lakini si nkakake bwanangu, yani si kitu kizuri,
Asante.
Lakini muulize pia.
yani wajua kile kitu kizuri ukikiona.
Goja na, okay, sawa, umemsifia kwa mara kadhaa na reaction ya bwanako ilikuwa gani? Baada ya kwamba unamsifia zile mara kadhaa ambazo umemsifia, reaction ya bwanako ilikuwa ni gani?
Mimi nilikuwa namuona tu yanyamaza, muko namuona yanyamaza. Sasa kinyamaza kama vile mimi namwambia tena, alikuwa nafikiri hajasikia.
Aha.
Ah, ah, ah. Hebu Anisa nikuulize labda.
Sasa mimi sikujua tatizo lilikuwa wapi.
Anisa nikuulize, kando na kumsifia kakake bwanako, labda bwanako pia ulikuwa unamsifia?
Bwanangu alikuwa anamsifia, sasa namvisha mwenyewe.
Aya. Ah, shida iko wapi sasa?
Hebu niulize swali. Anisa, ule wakati ambao unamsifia ndo ambayo ilileta chanzo mpaka ukatoka pale nyumbani. After umemsifia bwanako alireact aje? Hakusema chochote bali alikupiga toka kwamba toroka nenda kwenu.
Toroka bwana.
Alinipiga kofi la mdomo, alafu ile kaka yule shemegi yangu kai wajaribu kutetea na mimi nami najaribu kutetea.
Aha. Aha.
Ndo akaambiwa, ndo akafukuzwa, akaambiwa wewe nenda zako.
We.
Wewe nenda zako kabisa.
Inaonekana huyo mume wako Anisa ako na wivu sana, manake sioni tatizo kama wewe ulikuwa unamsifu yeye, sioni shida.
Sasa dadangu mimi mwenyewe pia alikuwa nikisema hivyo, lakini sasa niko nyumbani. Na hapa nilipo nakwambia mwezi mmoja peke yake nauza nio viazi lakini haviendi.
Aha. Hey.
Inaonekana pia alikuendea vibaya.
Sasa sijui, wajua kurudi nyumbani si jambo la mchezo
Unaumisi sana.
Kweli kweli,
jamani. Kurudi nyumbani mkweli na miss, ndo nataka muniunganishe.
Unaumisi sana bwanako. Hebu kanyagia hapo hapo. Zuia hapo, usikate simu, acha tumtafute bwanako. Anaenda kwa jina kama nani?
Bwanangu anaitwa Fadhili.
Fadhili. Okay, acha tumtafute Fadhili. Alafu sasa tutasikia. Wewe usikate simu, tunamtafuta.
Basi msimuongeleshe na nio, msimuongeleshe na ukali sana.
na ukali.
Maana
Usijali, hapa amefika hapa.
haya sawa.
Hapa amefika. Wewe tulia tu hapo hapo, acha tumtafute.
Saizi nafikiri yuko njiani ashatoka kazini.
Okay, acha tumtafute sasa hivi tu.
Haya, sawa sawa, sasa hivi
Fadhili na ndo huyo.
Fadhili ana wivu huyu,
Yaani anamjulia mpaka time sana. Sasa yuko barabarani, ametoka kazini anaenda nyumbani jamani.
nakwambia mume wake
Halo.
penzi.
Hello bwana Fadhili.
Hey, nzuri sana.
Habari gani bro? Habari ya leo kaka?
Nashukuru alhamdulillah.
Uko safi kabisa.
Kabisa kabisa. Naongea na nani labda?
Bro, unaongea, unapiga simu kutoka Al Shifa TV.
Ndio.
Kipindi kilicho hewani ni Dira ya Jamii, tuko kwenye segment ya msamaha bro.
Aha.
Sasa kaka, labda nikuulize unapokea simu kwa maeneo gani?
Mimi natokea sehemu za Ukunda.
Ukunda sasa.
Eh.
Du, noma. Okay bro, nimepata ujumbe hapa.
Aha.
Labda bro nikuulize, ulioa bro?
Ndio nilioa.
Uko na bibi nyumbani?
Ah, bibi kwa sahii hayuko nyumbani, lakini nilioa.
Kulikoni bro, uko nyumbani kivipi? Kwa sababu wewe uko kazi, yuko nyumbani ama yuko nyumbani kivipi bro?
Ah, kuna utata ulitokea hapo katikati tu tukaona kwamba labda nimpe kama hiyo likizo.
Aha.
Ni kama likizo nimempa tu.
Likizo muda gani bro hiyo?
Ah, kwa sahii tangu tuachane tuko na kama mwezi.
Yaani haumisi kabisa mtoto wa kike.
Kulingana na vile ambavyo yeye alikuwa akinibeba, sasa ndio mimi naona afadhali nimpe hiyo likizo.
Eh.
Eh,
Sasa mimi hapa nimepata ujumbe bro kutoka kwa Anisa.
ujumbe gani huo?
Unamjua, unamfahamu Anisa?
Namfahamu,
Ni nani Anisa kwako bro?
ni mke wangu wa kisheria.
Ni mke wako kabisa.
Eh,
Sasa amenitumanishia ujumbe hapa, akanambia kwamba yeye anataka kuombe msamaha kwa yote yaliyotokea.
ehe. Aniombe mimi msamaha.
Akuombe wewe msamaha.
Yajua makosa yake, kumbe ndo maana anaomba msamaha.
Ndio hapo sasa bro, unajua mtu akijirudi namna hiyo, huwaga ameenda kuketi pale akajirudi kwa sema kweli mimi nilikosea.
Eh, ehe,
Ndio maana ameamua akuje ndani ya segment ya msamaha, aombe msamaha, kuombe msamaha na uchukulie kwamba anakuomba msamaha live on air.
eh. Labda nikurudishe nyuma ndo uweze kujua kosa gani nilimrudisha nalo nyumbani huyu mke wangu.
Ehe, hebu niambie kosa gani bro?
Labda nikuulize wewe bro, wewe umeoa si ndio pia?
Napania kuoa bro, sijaoa.
Sawa, kama hujaoa. Lakini mke wangu alikuwa na tabia yenye ilikuwa mimi hainifurahishi.
Mhm.
Alikuwa na tabia ya kumsifia sifia sana shemegi yake. Mbele, hata mbele ya mimi mwenyewe anamsifia shemegi yake.
Kakako sasa huyo.
Inaleta picha gani sasa?
Mkubwa ama mdogo bro?
Shemegi yake
Shemegi yake mkubwa ama mdogo?
Mdogo.
Mdogo. Yuko na umri gani bro?
Ni mtu makamo, lakini si kwamba ni mdogo sana.
Ameoa ama bado?
Ndio mwenye pia naye anapania kuoa, lakini alikuwa anakaa akimsifia sana. Sasa ndio nashangaa kuna kipi cha zaidi alikiona kwa yule kakangu ambacho kwangu hakukiona. Hizi sifa mbona nisipewe mimi hapo kakangu?
Lakini bro, si kakako bro huyu. Chenye sifa kipewe sifa bro.
Kakangu, lakini naye ni mke wangu. Yeye ni mke wangu, kwani asinisifie mimi mume wake?
Wewe hebu nikuulize bro, hajawahi kusifia kabisa yani mke wako?
Anisifia, lakini sasa zile sifa ninazopewa ni tofauti na zile ambazo kakangu yupata. Na cha kunikera zaidi, huja kuniambia hata yeye mwenyewe.
Du. Aha. Aha.
Kakako yuko hivi na hivi, mimi naona yuko sawa kabisa. Sasa ndo namuuliza, wewe unamuona yuko sawa, chenye yuko nacho mimi sina kwani?
Aha.
Lakini bro, labda anaweza kuwa anasema ako sawa, ndio ile amtafutie mke mzuri. Unajua mambo ni mengi. Wewe unakasirika kabla ufuatilie vizuri ni nini haswa anamaanisha.
Ilikuwa kuna michezo fulani inafanyika hapo nyuma ya kati, mimi sikuwa najua. Unajua mimi ni mtu wa shughuli shughuli, biashara biashara.
Aha.
So huyu mke wangu sana sana yeye ndo alikuwa yuko nyumbani. Sasa ndo nikaa nikashangaa hii tabia imeanza lini ya kusifiana tena. Tena isitoshe
Kulikuwa na mchezo gani bro? Umezungumzia mchezo. Funguka bro, yani funguka kabisa.
Mimi ninavyokielewa zaidi ni hii sifa yenye alikuwa akibandikwa huyu kakangu.
Aha.
Sasa nashangaa mbona sifa nisipate mimi mume wake wa sheria.
Hebu bro, hebu tulia.
Nilimuona kule nikamtongoza, nikamuoa kisheria mpaka nikamleta nyumbani.
Na ushamuongelesha bro yako kwa nini bibi yako anamsifia sana?
Mwenye tatizo ni huyu mke, kwa nini asifie ndugu yangu?
Sawa bro, lakini
Hata bro wangu nikimuongelesha, lakini mke wangu ndo mwenye tatizo.
Lakini mke wako ametuambia pia amekuwa akikusifu.
Okay, sasa bro, hebu acha tumlete hewani mke wako. Tumsikie. Lakini bro, usiwe na pressure sana. Mambo yatakuwa sawa.
Hata mimi sina pressure, sio hata nimetulia, yeye ndo amenitafuta mwenyewe.
Okay.
Kumaanisha yajua makosa yake.
Okay. Hanisa. Hello Hanisa. Hello Hanisa. Kwani ulikuwa unafua ama unauza viazi?
Halo. Mimi nakaa na ngoja simu yenu, mnaambia mtanipigia hapa mwa uko juu juu, sijui kunkwendaje.
Aha, sasa ndo tumekuja. Hebu muongeleshe bwanako ndo huyu hapa.
Halo mpenzi Fadhili.
Halo, halo, niambie.
Poa mpenzi wangu, pole.
Sasa pole inapelekea mpaka wewe unanipeleka katika vyombo vya habari. Mbona usinifuate mimi mwenyewe ukaniomba msamaha mke wangu, na unajua jinsi gani nilikuwa nakupenda.
Unajua bado nauguza majeraha, si ulinitia kofi la mdomo.
Lakini kofi lilikuja na makosa yako mwenyewe. Unajua tena mume yule mume yuko na hamaki. Huwezi mfanyia mume wako kitu kama kile alafu uone kwamba atakubembeleza.
Mkweli nakosea.
Ilikuwa ni adhabu tu ndogo na kupea ndio ujue kosa lako ni lipi.
Mkweli mume wangu, lakini mi bado nakupenda na sitaki mi, yani mi nakuzoea, yani mambo hayaendi sawa kabisa.
Haendi sawa, lakini sasa ulikuwa mwenyewe umeyataka hayo, maanake kama ungekuwa ulifuata zile sheria za kimke kuachana na familia nyingine kando, yule ni kakangu kweli, lakini huwezi, kuna kiwango huwezi pitiliza. Lazima umsikilize mume wako.
Sawa,
Mimi ndo mume wako mwenye nilikuoa, si kakangu.
Mi nimekoma, sisifu hata jirani, hata kaka yako, hata mpita njia sitawahi kumsifu.
Na endapo litatokea tena ili swala kama hili itakuwa sasa?
Wallahi halitatokea tena. Mimi sisifu hata kama ni kwenye TV, kwenye kipindi sitamsifu.
Fadhili.
Maanake ujue, ndio bwana.
Bro, nasikia mtoto wa kike anavyofunguka.
Namsikia, lakini sasa makosa yalikuwa yake bro. Wewe mwenyewe unaelewa vile wewe mwenyewe unaelewa vile wanaume tuko na wivu.
Lakini amekubali makosa bro. Ehe.
Alafu iweje mke wako aje kusifie mbele yako? Anamsifia kakako, wewe utalichukuliaje swala kama hili?
Hanisa,
Hai.
hii tabia ya kusifia mume mwingine mbele ya bwanako ulitoa wapi?
Mimi unajua yani ile naona tu moyo kama kitu ni kizuri tuzoea tuseme. Kama vile unavyoona curtain ukasema hii curtain ni nzuri. Vile ukiona kikombe.
Sawa, sawa, sijakataa upande wa vitu ni sawa, lakini yule kumbuka ni shemegi yako. Kuna viwango unafaa usipitilize, hata kama unamuona sawa, lakini yule ni shemegi yako. Sifia, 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 sifia sana mume wako, si shemegi yako.
Halafu
Nimekoma mume wangu.
Kumbuka mi ndo niliokutongoza, mimi ndo niliokuoa na nikakufanya uko na thamani kubwa mpaka nikakuleta nyumbani kwangu.
Hanisa.
Kweli.
Nimesikia kwamba kulikuwa na vijitabia tabia kabla zichipuke hizi tabia za kusifia shemegi yako.
Mimi namwambia mume wangu walai hakukuwa na kitu chochote cha kibaya mbali na vile tu shemegi yangu yeye alikuwa akipenda kuja kula kula pale kwangu. Na saa ingine kama kakake hayuko, mara sijui ajua mimi sina mke, shemegi yangu leo mpikie chapati.
Huyo shemegi yako? Huyo shemegi yako Ashe kukuongelesha vitu vitu kidogo kidogo hivi?
Yeye shemegi yangu. Wallahi hajawahi. Ni hivyo tu akija tu ile acha nije kwa shemegi yangu anipikie. Mara yeye aje ananiambia najua waboeka vile nio kakaangu hayuko. Basi mwenyewe akayapo mara kidogo tu hata amalize hata jisaa alafu wewe uenda zake.
Okay.
Hakukuwa na kitu hiyo, namwambia mume wangu hapo hakukuwa na kitu chochote kabisa. Siwezi. Mimi nilimpenda yeye na yeye basi.
Fadhili.
Ndio.
Umemsikia mtoto wa kike?
Nimemsikia, na huyo ni mke wangu wa kisheria. Hilo ni kosa alikuwa amefanya, na unaambia kwamba mtu akikukosea anaomba msamaha na anaweza kusamehewa. Yeye ni mke wangu na nampenda kusema ukweli kutoka moyoni. Nimezaa naye mtoto mmoja sasa hivi. Na nampenda sana.
Hey. Okay. Sasa kama unampenda sana bro,
Ndio natumai sasa nampenda, isipokuwa yeye ndo alinikosea tu hivyo, lakini natumai sasa amejirekebisha kwa ule muda niliomba kukaa kwao.
naye ameomba msamaha.
Nimejirekebisha mimi mume wangu, nimejirekebisha. Mimi nakwambia sitasifia chochote, hata mtu yoyote, hata chochote yani.
Sawa, mimi nimesikia bwana, na nashukuru pia kumleta kujieleza.
Kwa hivyo nije leo.
Hapana,
Nije leo.
Umemsamehe?
nitapanga mikakati, nitakuja kukufuata mimi mwenyewe.
Ngoja ngoja Fadhili, hebu acha hizo, acha kukata maneno. Umemwelewa?
Nimemwelewa.
Umemsamehea?
Nimemsamehe, ni mke wangu wa kisheria, mbona nisimsamehe?
Okay bro, najua ni mke wako wa sheria. Kama umemsamehea, nataka ufunguke kumwambia maneno matamu.
Sasa nitamwambiaje maneno matamu hewani? Huyo ni mke wangu, yeye mwenyewe anielewa.
Mwambie si ni bibi yako bro, kwani kuna mwingine uko hapo kando?
My love.
Yes babe.
Unajua jinsi gani ninavyokupenda.
Najua.
Wewe ndio tumaini la maisha yangu. Chochote kile ninachofanya nafanya kwa ajili yako, maanake wewe ndio uko katika akili yangu na kuwaza tu wewe.
Mimi pia nakupenda mpenzi wangu, ndio maana nimepata shida.
Na pia naomba labda pia mimi niombe msamaha, maanake ilikuwa tu ni hamaki ile kukupiga kofi. Tunaelewa tena wivu na mwanaume lazima react. Ndio ajulikane kweli yuko katika nyumba.
Naelewa hata mimi nimeelewa, hata ndugu zangu walikuwa wamekasirika, walikuwa wanataka kuja kupiga, mimi nikaambia hawasije.
Sawa basi, kama umeamua kuomba msamaha, hiyo nimeelewa, ni sawa.
Okay.
I love you so much my love.
Sawa sawa.
Anisa,
I love you too honey.
maneno mazuri kwa Fadhili ni gani ambayo unampatia jioni ya leo? Anisa, unampatia maneno gani mazuri Fadhili siku ya leo?
Naam. Mimi nitaka kumwambia mume wangu mimi nampenda sana, kitu cha kwanza, na nashukuru sana yani Mungu kutuleta sisi pamoja na tukajaliwa na mtoto, na namwambia maisha yangu yote sitaipenda mtu mwingine mbali na yeye. Yeye ndio ambaye waniridhisha, yeye ndio ambaye ndo mapigo ya moyo wangu, yeye ndio nyonda mkalia yonda. Siwezi yani kwenda kokote.
Kizazi tena zaidi. Alafu Fadhili, uache ungulusumu, mwanamke apigwi bro, ache ungulusumu.
Naelewa, lakini ni hamaki tu, ndio maana nimemwomba hata msamaha yeye mwenyewe.
Okay. Asante sana Dani Fadhili.
Lakini pia wanasema kwamba kofi la mahaba aliumizi sana.
Okay, kwa hivyo ulikuwa kofi la mahaba.
Ilikuwa ni la mahaba na kujirekebisha tu mawili matatu tu.
Uchunge bro, usikie kwamba bro zake alikuwa anataka kukufuata, lakini kwa sababu ya upendo tu pekee yake akasema kwamba haina haja, mtasuluhisha mambo.
Nampenda sana mke wangu.
Bro, sasa unafanya kitu gani?
Niko njiani ndo natoka kazini sasa hivi.
Ingekuwa mimi bro, sasa ningekuwa nimeitisha Uber moja kwa moja kwa bibi yangu kwenda kumchukua bibi yangu kuja naye nyumbani bro.
Hata niko na usafiri hivi tunavyoongea, nimesimamisha gari kidogo barabarani ndio tuweze kuongea.
Mbona usigeuze gari bro kwa fuata bibi yako?
No, mimi nataka niende nikimchukua namchukua rasmi, sitaki kumchukua kienyeji yenyeji. So unajua tena nilimpeleka kule kwa kosa fulani, lazima niende nikamweleze kwamba tumeshaombana msamaha sisi wenyewe kama wapenzi, tumeamua kwamba ile swala lile tuzungumzi na wazazi wala nani.
Hey.
Tushaamua sisi wenyewe, tumekubaliana, tumesameheana, namchukua mke wangu huyo, tutarudi zetu.
Anisa, ingekuwa mimi sasa ningekuwa nimebeba vitu vyangu vyote naelekea kwa bwanangu.
Naam. Mimi hata nakwambia saa hizi nishamwambia na ngoja tu mwanangu atoke skuli tuwapake vitu vyetu.
Asante. Muwe na jioni njema na shukrani sana kwa kuungana tena kwa siku nyingine.
Lakini mimi nitaka niwaambie nyinyi ndio nyinyi asanteni pia sana kwa kunisaidia. Lakini sitaki kusifia sana ikaribu tena.
Karibu tena sana. Karibu tena sana sana.
Poa bro, asante sana.
Okay bro.